Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena katika update za kimichezo ambazo zimeweza kujiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania, na kubwa zaidi ambalo tunaenda kuangazia kwa muda huu ni kuhusu mchezo wa leo klabu bingwa Afrika, ambapo mwakilishi wetu kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika, Young African Club, ambapo iko nchini Ghana kuweza kutafuta pointi 3 ili kuweza kufuzu hatua inafuata ya robo finali. Sasa kikosi cha Yanga ambacho kitawakilisha na kitaweza kusaka pointi 3 uwanjani, I mean first 11, ambapo nitaenda kukutajia muda sio, na nikusihi tu kama huja subscribe please, naomba uweze kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe huko chini ya video hii, na utakuwa basi umeweza kujiweka kwenye nafasi ambayo hutapitwa na taarifa hususan zile za kimichezo ambazo tunaziweka hapa. Bila kupoteza muda, kikosi cha Yanga kiko namna hii, ambapo mlinda mlango naye sio mwingine bali ni Djigui Diarra yuko pale mlangoni kuweza kuhakikisha kwamba mabao hayaingii mabao hayaingii ya mpinzani. Lakini pia ukiangalia safu ya ulinzi ambapo ameweza kuanza Jobu, lakini pia Mwamnyeto, bila kumsahau Baka wako pale kwenye safu ya ulinzi, ambako beki wa kati ni Mwamnyeto, lakini mabeki wa pembeni ni Baka, lakini pia Jobu. Ukiangalia upande wa kati pale atakuwepo Yao Yao, lakini pia Aucho, Khalid Aucho, huyu Max Nzengeli, lakini pia Kibabage atakuwa pale, lakini pia maforward, wazee wa kumalizia wa kuhakikisha kwamba zile nafasi ambazo zinatengenezwa zinatumika ipasavyo ili kuweza kuipatia Yanga ushindi na kuweza kujizolea pointi 3, ambapo wataweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kuingia hatua inayofuata ya robo finali. Lakini wako pale Aziz Ki hajasaulika, Aziz Ki yuko pale, lakini pia Pacome Zouzoua yuko pale, lakini pia forward yuko Mzize. Ukiangalia kikosi hiki kimesheheni wachezaji wenye umahiri mkubwa, ambapo nadhani mechi, ingawaje mechi ni ngumu kwa sababu ukimwangalia Medeama kwenye michuano hii ya klabu bingwa amefanya vizuri, amefanya vizuri, na ukiangalia msimamo Yanga anashikilia mkia. Ni taarifa za kusikitisha kidogo, lakini yuko pale chini kabisa akiwa na pointi 1, na hii ni baada ya kulazimisha draw na Al Ahly. Sasa leo anaenda pointi 3. Pointi 3 ni msingi sana kwake kuweza kuzipata. Tukiangalia msimamo wa kundi D ambapo Yanga ndo yupo, ukiangalia ni yuko pale juu Al Ahly, lakini pia namba 2 ni CR Belouizdad. Ukiangalia namba 3 ndo Medeama ambaye ndo mpinzani wake kwa siku ya leo, lakini pia Young Africans ndo wanashikilia nafasi ya mwisho. Ukiangalia kiongozi wao pale Al Ahly na pointi 4, wanaofuata wote wana pointi 3. Wana pointi 3. Na ukiangalia Yanga nafasi hali yake sio nzuri kihivyo, lakini tunatumaini leo ataweza kufanya maajabu. Na mechi ya leo ni kama fainali kwake, kwa sababu akipoteza tu mechi ya leo basi kuingia robo fainali itakuwa kama ni ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Lakini yote kwa yote kikosi cha Yanga nilichokutajia nadhani kiko vizuri kabisa. Aziz Ki yuko vizuri na yuko tayari kuweza kuipatia ushindi klabu yake hiyo ya Yanga, hivyo na kuweza kufuzu kuingia robo finali.